We all know kwamba siku ya jana kulikuwa kuna mvutano ama vita kubwa ya maneno kati ya Rayvanny pamoja na Paula, lakini hiyo vita ikasababisha mpaka Rayvanny kuingilia, lakini pia baadaye tukaja tukaona mama yake Paula ambaye ni Kajala, tukaja kuona naye ameingilia na akaingia katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno ambayo yeye aliona kwake ni sahihi, si ndio? Sasa tukawa tunasubiri kwa muda mrefu kuona kwamba Marioo ambaye ni mpenzi wake na Paula ni kitu gani ambacho yeye atajibu, lakini akaa kimya siku ya jana mpaka tukalala tukaamka, na siku ya leo pia amekuwa kimya mpaka mchana hivi, ndo akaja akaibuka na kumfariji mpenzi wake Paula kwa ujumbe mzuri wa kimahaba baada ya vita kali ya maneno ambayo ilitokea siku ya jana ambayo Rayvanny aliyatoa kwa Paula, lakini Paula akayarudisha kwa Rayvanny na mambo mengi akatokea. Kama utakumbuka, Rayvanny pia miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza siku ya jana ni kumuhusisha msanii wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania kwamba miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vilisababisha mpaka Rayvanny kuachana na Paula ni pamoja na Paula kuwa kimahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye amemsimamia Rayvanny kwenye muziki kwa muda mrefu, lakini pia akawa amesimama kama bosi na kaka kwa Rayvanny. Haya maneno hapa Rayvanny aliyafumbafumba, lakini yote hiyo alikuwa ni akimaanisha kwamba Paula alitoka kimahusiano na Diamond Platnumz, japokuwa pale yeye Rayvanny hakuweka wazi, lakini ni vitu ambavyo viko wazi, wote tunafahamu kwamba ni nani ambaye amemsimamia Rayvanny katika muziki, lakini pia kuhakikisha kwamba anamkuza. Sasa tukiachana na hayo, siku ya leo mashabiki wa Toto Badi kwa kiasi kikubwa walikuwa wakisubiri kwamba ni kitu gani ambacho atakuja kukijibu baada ya ile vuta ni kuvuta ambayo ilitokea siku ya jana. Na siku ya leo Marioo aliposti clip video ikiwa inamuonesha Paula katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika chini caption iliyosomeka kwamba nikisikia kuhusu upendo wako na kuwaza wewe tu mahabuba, alafu kwenye mabano akaweka Paula Kajala, alafu akaendelea kwa kuandika kwamba I like those lips. Hili neno la I like those lips, utakumbuka siku ya jana katika maneno ambayo aliandika Rayvanny ilikuwa ni pamoja na kumuita Paula domo, hiyo ikimaanisha kwamba Paula yuko na mdomo mkubwa hivi. So Marioo amejibu siku ya leo na kusema kwamba I like those lips, yani akimaanisha kwamba anazipenda lips za Paula hivyo hivyo zilivyo, na akisikia kuhusu upendo wake anamuwaza yeye tu Paula ambaye ni mahabuba wake. So hiko ndiko ambacho akimetokea siku ya leo, lakini pia hivyo ndivyo ambavyo Marioo amejibu siku ya leo, kama ambavyo watu wengi ama mashabiki wengi walikuwa wakisubiri kuona ni kitu gani ambacho Marioo atakijibu. So hivyo ndivyo ambavyo amejibu. Kikubwa zaidi ambacho unatakiwa kukifanya ili kupata taarifa nyingi kama hizi, unatakiwa kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kikengele ili kupata taarifa zote ambazo zinatokea ndani ya Bongo Digital TV.